Huu ni wakati wa kupeana na kupashana habari mbalimbali zinazojili katika uwanda wa soka pamoja na burudani zinazotokana na soka. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, ambaye jina lake kubwa liliweza kukua kwa upana zaidi, lakini pia aliweza kutangazika kufika mataifa ya mbali, na hii ikawa chachu kubwa ya mafanikio yake na kupiga mpunga mrefu. Sasa hivi ukizungumzia wachezaji ambao wanaingiza dau kubwa la pesa ambao walishawahi kupita ama kutangazwa na klabu ya Yanga, basi huwezi kuacha kulitaja jina la Mayele. Mayele ameingia kwenye vichwa vya habari, headlines mbalimbali zimemzungumzia mara baada ya kuweza kuongea kauli ambayo watu wengi wamependezwa nayo. Na kabla sijakwambia mengi zaidi ambayo klabu ya Yanga na Mayele mipango yao ikoje, kwanza nikukumbushe wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia yetu, hakikisha ya kwamba unajiunga nasi hapa, bofya maandishi yaliyoandikwa kwa wino mwekundu hapo chini neno subscribe, lakini pia usisahau kutoa maoni yako katika hichi ambacho tunaenda kukizungumza hapa. Naam, Fiston Mayele atabaki kwenye historia kubwa na rekodi za Yanga baada ya kuwa ni miongoni mwa mastriker ambao wamehudumu pale klabuni Yanga kwa muda mrefu, lakini hata hivyo pia wameifikisha Yanga kwenye hatua fulani za utofauti, na jambo hili pia linafanya mpaka leo hii mashabiki wamkumbuke mchezaji Mayele, na wapo ambao wanaendelea kutamani huenda uwepo wake uwe hapo klabuni Yanga. Sasa Mayele anadai kwamba akishamaliza mitikasi yake pamoja na harakati zake huko nje, basi tutarajie huenda akaja kumalizia lile soka lake klabuni Young Africans. Haijajulikana ni mwaka gani ama ni muda upi, lakini yeye jambo lake na nia yake njema ni kurudi Yanga, kurudisha zile shukrani ambazo Yanga wameweza kumpatia, kwa sababu pasi na Yanga Mayele asingefika kimataifa zaidi. Asante na kwaheri.